Ni wajibu wa mahakama na wadau katika kutoa maoni kuakisi pia maendeleo kwa mkoa wa Kagera. Katika mkoa wetu wa Kagera zipo shughuli mbalimbali za kimaendeleo ambazo zinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mathalan, shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu na nikel huko Biharamulo na Ngara, ufugaji, uvuvi, utalii katika hifadhi ya Burigi Chato, kilimo na nyingine nyingi. Kumekuwepo na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwekewa miundombinu bora kwa Tanzania ya 2050. Kwa sasa tumekuwa tukitatua changamoto mbalimbali kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza au kuchochea migogoro baina ya wawekezaji na wananchi, wafugaji na wakulima, uvamizi kwenye maeneo ya hifadhi za taifa na mapori ya akiba, na baadhi ya watu wamekuwa wakivamia maeneo yaliyobainishwa kwa ajili ya uwekezaji na kuibua migogoro. Kumekuwepo watu wengi wajulikanao kama tegesha. Watu hao huwarubuni wananchi wanaomiliki ardhi kwenye maeneo ambayo miradi ya maendeleo inakusudiwa kufanyika na wao kuyachukua na kuwekeza kidogo, wakitegesha kupata mamilioni ya fedha kama malipo ya fidia. Watu hawa wamekuwa chanzo cha migogoro inayopelekea kukwama kwa miradi mikubwa ya maendeleo, jambo ambalo linaweza kuturudisha nyuma kwenye juhudi za kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa. Mfano wa wazi ambao unajitokeza ni pale ambapo tunashuhudia migogoro ya kila siku kwenye ranchi zetu za taifa, ambapo wakulima pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia kukatwa kwa ranchi hizo kwa kiasi cha asilimia 40 kurudi kwa wananchi wafanye shughuli za kilimo, bado wananchi hao wamekuwa wakichochewa na wanasiasa na kuingia kwenye hifadhi, kwenye maeneo ya wafugaji na kusababisha migogoro mikubwa. Napenda nitumie fursa hii kuwaambia kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania inaendeshwa kwa misingi ya haki. Tunazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa pamoja na miongozo mbalimbali. Serikali ya mkoa wa Kagera haitoruhusu mvamizi yoyote anayekwenda kujiingiza kwa maeneo ya wafugaji eti kwa kisingizio kwamba amechochewa na kiongozi yoyote wa kisiasa. Na naomba Wanakagera wote watambue, akifanya hivyo amevunja sheria na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Serikali haiko tayari kuwalea wavunja sheria ambao wanaleta migogoro ya makusudi na kurudisha nyuma juhudi za serikali za kuleta maendeleo katika mkoa wetu.